Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala mengi tu ambayo yamejitokeza nchini Kenya. Ni wiki ambayo imekuwa na mambo mengi. Muungano wa CORD ulifurushwa ulipojaribu kuvamia afisi za IEBC. Hali kadhalika kumekuwa na poromoko la jengo katika eneo la Huruma Nairobi, na zaidi ya watu 10 wamefariki kuhusiana na suala hilo. Vivyo hivyo leo ilikuwa siku ama bado ni siku ya kuadhimisha ya wafanyikazi kote duniani, yani Labor Day, na imefanyika hapa Nairobi na ikageuka ikawa ni kama sehemu ya siasa. Mimi ni Paul Nabisa. Hivi leo nina wageni wawili ambao ni vijana lakini wanajiingiza ingiza katika masuala ya siasa. Tunataka kujua, je, nini ni msukumo wakati huu ambao wanaona kwamba wanapigania masuala ya kisiasa nchini Kenya. Nitawapa nafasi wajitambulishe, alafu watuambie wanatoka wapi, kisha ngoma ianze, wajibu maswali kadha kuhusiana na swala hilo. Karibuni sana.
Asante Paul, yeah.
Haya. Karibu, karibu, karibu. Haya, jitambulishe kwanza.
Kwa majina mimi naitwa Francis Masinde.
Naam.
Mimi nawania kiti cha ubunge eneo bunge la Embakasi East. Hapo ndio ninakaa, hapo ndio nimekulia.
Embakasi, sasa. Sawa sawa.
Mimi ni Meshack Kimutai.
Naam.
Tarehe 8 Agosti mwaka wa 2017 nitakuwa mbunge wa Emgwen kule Nandi County.
Hivyo ndio unafikiria. Naam, tuanze na Bwana Masinde.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa katika mambo ya kutengeneza miziki na kadhalika.
Na kadhalika. Yes.
Nini kinafanya uamue kuacha mambo ya miziki alafu kwamba unasema unataka kujihusisha na siasa? Nini haswa?
Unajua miziki ni mojawapo tu ya ninayofanya. Kwa mfano production inahusu mambo mingi.
Naam. Naam.
Mziki inatumika kama soundtrack saa ingine kwenye matangazo, kwenye filamu, kwenye media kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Yeah. Na pia mziki ni mojawapo ya talanta ambao vijana wanayo. Na pia inaonekana kwamba Kenya sasa hii ajira inapatikana kwenye talanta hii na wanaweza kujisaidia kiuchumi.
Naam.
Tunajua kwamba hata leo wameongelea pale kwenye sherehe ya leba kwamba tunakumbwa na utovu wa usalama kwa sababu ya kutokuwa na ajira kwa vijana.
Naam.
Na hii ni mojawapo ya njia ya wao kuweza kujipatia ajira na riziki ili wajiepushe na maneno haya ambayo yanaleta utovu wa usalama hapa Nairobi na nchini Kenya.
Naam.
Kwa hiyo hii yote ni uongozi, ya?
Ni uongozi.
Na inaonyesha kwamba tuna ujuzi, tuna nia, tuna uwezo na tuna sababu ya pia sisi kama vijana kuingia kwenye mambo ya uongozi.
Zuia hapo. Meshack, we namna gani?
Naam.
Manake wakati tunazungumza nawe ukaniambia kwamba unafikiria kwa nini. Nilikuona katika mitandao wakati mmoja kwa gari umesimama na watu wengi. Mnatoa wapi fedha za kuwa na magari makubwa makubwa hivyo?
Mimi kwanza ni mfanyabiashara.
Naam.
Na kitu ambacho kilifanya niingie katika siasa ni kuleta uongozi bora katika ile constituency yangu ya Emgwen, kwa sababu sasa hivi katika eneo bunge hilo wapiga kura pale ni kama yatima, wako katika ile situation ambayo kwa kizungu inaitwa compromise situation.
Naam. Naam. Naam.
Yeah? Kwa hivyo mimi nimekuja pale kwa sababu kila wakati, na unajua wengi wa wapiga kura pale ni vijana.
Naam.
So sisi vijana kila wakati tunaenda tukipoint fingers tukisema this must be done, hii lazima ifanyike. Lakini sisi ambao tunajua ni wapi kiatu kinafinya, itabidi tuingie katika kiatu hicho kwa sababu tunajua kiatu kinafinya wapi.
Naam.
Yeah? Alafu sasa tulete yale mabadiliko ambayo sisi wenyewe tunafikiria. Kwa hivyo sisi nimeshikana pamoja na vijana, kina mama na wapiga kura wote ili kuleta mabadiliko katika eneo hilo.
Naam. Umezungumza kuhusiana na swala hilo, nitamuita mbunge wa sehemu hiyo.
Hauwezi ukampata kwa sababu hata
Tuthibitishe kama unayosema ni
Bwana
Ni ya
kweli.
Paul hauwezi ukampata kwa sababu Mzalendo juzi alisema kuwa ule jamaa, yeah?
kweli.
Lakini mzalendo, unajua hiyo ni utafiti ambao unaweza kukosolewa pia, sawa?
Ni ya. Ndiyo kweli.
Ni utafiti ule wa BVR, ile mashini ya pale bungeni, yeah?
Haijathibitishwa.
Lakini unaweza sawa sawa. Tutaongea hiyo baadaye.
Aha.
Sasa lakini katika, unajua wewe unasema unataka kuwania uongozi, unataka kuwania katika chama gani?
Chama cha ODM, hicho ndo chama changu tangu mwaka 2006 hadi sasa.
Naam.
Yeah.
Nini kinafanya wewe ufikirie kuwania katika chama cha ODM na ile hali Jubilee ndio inaonekana ni chama ambacho kina sera ya vijana hata kwenye manifesto yake kwamba kuwalinda vijana na kadhalika. Kwa nini usiende Jubilee ama chama kingine? Umeamua ni ODM, si mbona si Wiper, mbona si Safina?
Kabla hapo acha nikukosoe. Umesema kwamba Jubilee ndio chama ambacho kina sera cha vijana. Yeah?
Yeah, manake ilipoingia iliingia na huo msukumo kwamba ni muungano ambao unasaidia vijana, unakidhi mahitaji ya vijana kadhalika.
Paul is right.
Hata kabla kwa sababu sasa hii ni mada nyingine sasa tumeingia, kwa sababu hata kama mtu afike kuwa kijana lazima uwe mtoto kwanza. Au tayari wanakosolewa kwa sababu waliwaahidi watoto laptop hawajawapa. Unaona, tuanzie hapo. Yeah? Kwa hiyo mambo ya vijana na sijaona chochote ambacho vijana kweli wamefaidika, kwa sababu hata juzi juzi hii fedha imetengewa vijana tayari imeporwa. Unaona, kwa serikali ipi? Yeah? Na umeniuliza kwa nini nipo chama ya ODM. ODM ni kama nyumbani kwangu. Yeah? Nimekuambia nimekuwa hapo tangu mwaka wa 2006 kabla tushinde uchaguzi wa 2007 na tukapokonywa. Unasikia? Sasa bado sijamaliza kukujibu swali zako.
Lakini hapo bado kuna utata kuhusiana na swala hilo manake.
Yeah? Ni sawa, ni sawa.
Naam.
Sasa kwa nini umeniuliza sija kuwa kwenye Jubilee? Jubilee ilianza lini? Jubilee imeanza juzi tu. Unaona?
Lakini kuna huo muungano.
So ni sawa. So siwezi kuhama nyumbani kwa sababu Paul wewe umetokelezea na nyumba nzuri. Nihame nyumbani, niwache wazazi wangu, niwache marafiki zangu, mandugu zangu kwa sababu oh, nimeona Paul pale ako na nyumba inakaa nzuri. Ona sasa miaka 3 kama hivyo imeisha sasa, na Wakenya wanalia usalama umezorota kabisa, hakuna so na hiyo ndio sababu haswa kwa nini nipo chama cha ODM.
Acha Mesha akajitetea, manake inaonekana ni mtu wa Jubilee.
Yeah.
Mesha.
Mesha tuna Jubilee kweli kweli. Yeah.
Actually, mimi sitajibu masuala ambayo rafiki yangu amezungumzia hapa.
Naam.
Kitu ambacho ningependa kusema mimi, niko katika chama cha Jubilee na nitawania katika chama cha Jubilee.
Naam.
Kwa sababu unajua tulikuwa na hawa jamaa pia ODM, lakini tukatoka. Lakini sasa tunakuja pamoja na hata tumewaita tukuje tujenge ile party ambayo inaitwa Jubilee Party of Kenya, ambaye ni coalition ambayo inaleta Wakenya pamoja.
Naam.
Tunajua pahali tulitoka 2007, 2008, ile michafuko ambayo tulikuwa nayo.
Naam.
Kwa hivyo sasa tunasema ya kwamba damu haitamwagika tena kwa sababu ya nini? Ya ile mashindano ya kisiasa.
Naam.
Sisi tumekuja pamoja, tunawaleta Wakenya pamoja, tukisema ya kwamba tuje pamoja ili tufanye nini? Ili tuendelee mbele.
Naam.
Yale ambayo amesema, sisi kama Jubilee tunajua ya kwamba kweli tuko na changamoto hapa na pale, lakini tunajaribu.
Mapungufu. Naam.
Ha?
Naam.
Tunajaribu uwezo wetu ili tuone ya kwamba tumefikia yale ambayo tulisema mwaka wa 2013. Na katika retreat ya Cabinet Secretary, Cabinet Secretaries ambayo ilikuwa Naivasha, Rais mwenyewe alisema ya kwamba hakuna mradi ambao utatokea mpya mpaka tumalize yale ambayo tulikuwa tumefanya nini?
Naam. Ndio. Mmeagiza kwamba mtafanya.
Tumeahidi. Kwa hivyo mambo ya laptop, wewe kama uko na kijana, uko na mwanafunzi pale atapata laptop by
Mdogo.
Kabla ya uchaguzi sio?
kabla uchaguzi, sawa? Na mimi nitakuja nitakuhakikishia kwamba hiyo laptop imekuja.
Sawa.
Anajiingisha kwenye shimo. Anajiingisha kwenye shimo.
Sasa nilitaka kufahamu hili. Wewe unatoka katika eneo gani? Si hapa Nairobi.
Eneo.
Kule mashambani ni wapi?
Mashambani, wazazi wangu wanatoka Sirisia, Bungoma, kaunti ya Bungoma.
Sirisi, kwa Bwana Waluke
Kwa Bwana Waluke ndio mbunge sasa na seneta ni Wetangula.
ndio mbunge Wetangula. Lakini kwa nini hukusimama kule nyumbani umekuja kujitabisha Nairobi? Siasa ni kali sana bwana.
Sasa hiyo ni maoni yako bwana. Sasa hayo ni maoni yako.
Lakini ndio nakwambia manake huwa si kawaida watu wanakwenda nyumbani.
Hapana, Unajua, ukienda nyumbani kwa sababu unafikiria kwamba siasa ya nyumbani ndio rahisi, basi we ni muoga, ya? Ukikuja Nairobi ujue kwamba siasa ya Nairobi ni ngumu, ina changamoto zote, basi una ujasiri, ya? Na mimi singependa pia mimi kutangamana na waoga. Mimi napenda wajasiri. Na kama kitu kina changamoto kali, na basi mimi utanipata kule. Unaona? Mimi na zaidi ya hayo, mimi nimezaliwa hapa Nairobi, nimelelewa hapa Nairobi.
Naam.
Kwa hivyo siasa ya Nairobi na uongozi wa Nairobi naujua, na tukiwa na kiongozi mbaya ambaye hafai, inaniumiza mimi na maisha yangu na mafanikio yangu ya.
Naam. Naam. Meshack, ni unaweza kusema pengine nini kilikufa ama ulianza hizi siasa za hizi harakati za siasa lini?
Mimi nilianza maneno ya siasa 2012. Nilijihusisha katika presidential campaign ya Jubilee. Tukianzia katika UDM, tukakuja, hatukuwa tumeungana wakati huo, tukakuja URP, tukakuja tukaenda Afra, tukakuja tukapata ile ambayo inaitwa Jubilee.
Naam. Naam.
Na kwanza kabisa mimi mara ya kwanza nilikuwa na ule uoga ya mimi si mtoto wa fulani na fulani, mimi sitoki katika familia ile ya matajiri, waelewa?
Naam.
Lakini watu wakanipea ule moyo, wakaniambia yote inawezekana. Na ndiposa hata rafiki yangu hapa mimi namuunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu ninapoona kijana wowote amechukua hilo jukumu la kufanya nini, ya kuingia katika uongozi, hilo ni jambo mzuri sana, kwa sababu you cannot compare kama sisi vijana na wale mimi sisemi
Naam. Na wazee.
Ni wazee,
Unataka
siwaheshimu wazee,
ni wazee.
kusema wazee?
sisemi
Ni wazee.
Na unamaanisha wale ambao wanatawala tayari, sio?
wale ambao wanatawala,
Naam.
Wazee.
kwa sababu mimi ninaweza sema katika constituency yake na yangu, wale wajamaa ambao wako pale ni hata ni aibu sana kusema. Ha?
Sawa, sasa
Aha, naam.
wewe unasemaje kuhusiana na katika hizi kampeni? Kuna watu wana hela sana, kwa mfano wanasiasa wamekaa hapo siku nyingi, na wewe ndio mgeni kwa mfano unaingia katika siasa, umepangaje kukabiliana na pengine hizo nguvu za fedha, utumie sera zako kuwashawishi pengine wapiga kura wasifuate fedha na kadhalika?
Kitu cha kwanza, ya, usimuone mgeni ukamdhania hana uwezo wa kivyovyote, kihela, kisera, kinia, kimawazo, kinguvu, kivita pia, yeah.
Naam.
Usimuone mgeni ukamdhania kwamba huyu hafifu. Na usimuone amenyamaza ukadhani kwamba huyu amenyeshewa.
Naam.
La. Yeah? Kila mtu ana style tofauti, ya, na mbinu tofauti na mikakati tofauti ya kuingia kwenye mchezo au mashindano yoyote.
Na mbinu, sio? Na mikakati.
Yeah? So ukiwa na hela Paul, kwa mfano, mimi sikuogopi kwa sababu siku ya kura ni watu watapiga kura, sio hela zako zitaingizwa mle. Unaona? Alafu pia mimi ningependa kuwahimiza, ya?
Naam.
Ukileta hela zako kwa wapiga kura wangu, nitawahimiza wazile zile hela zako, yeah?
Naam.
Wazitumie, alafu kura waipige.
Naona Meshack anachemka.
Yeah?
Hebu changia hiyo hoja, una mikakati?
Maneno ya kutumia pesa katika campaign ama it's like bribing, yeah?
Naam.
Kwa sababu wale Wakenya wamezoea kitu kidogo kitu kidogo kitu kidogo hapa na pale.
Naam.
Wacha nikuambie incident moja ilitokea katika ile maeneo yangu kule Mgweni.
Naam.
Mimi nimetoka katika function, nilipokuwa natoka wengi wakanifuata kabisa, wakanifuata wakanifuata.
Naam.
Kwa hivyo sasa mimi nilipokuwa napanda kwa gari nikachukua tu mkono kwa mfuko nikatoa.
Naam.
Kumbe ile ambayo nilitoa ilikuwa loose ya shilingi 200. Nikampea jamaa moja nikamwambia, hawa utawanunulia chai, mimi nitarudi siku nyingine. Shida moja, huyo jamaa akatoroka. Ha?
Na shilingi 200.
So na shilingi 200. Watu wakamtafuta wakamtafuta hawakumpata. Usiku wakaenda kwake wakamtafuta hawakumpata.
Naam.
Wakamchomea nyumba.
Naam.
Yeah? Can you imagine?
Kwa
So kwa hivyo mimi nasema alafu pia nikarudi nikajenga ile nyumba ilitumia hela mingi, hata ikutumia hiyo shilingi 200. Waelewa?
Kwa sababu mimi niliona ile kasumba ambayo imeingia vijana wetu ama wale watu pale chini, maneno ya pesa, lazima tuambie ya kwamba sisi tunakuja na uongozi mpya, sio uongozi wa ukabila, sio uongozi wa ufisadi, lakini tunaleta ule uongozi nini? Ule uongozi bora. Mimi nawaambia wapiga kura pale, mkitaka pesa then I am not the one. Lakini mkitaka uongozi bora ndio mimi. Kwa hivyo ile maneno ya kutumia pesa ya kufanya nini, wacha wale wengine competitors wetu watumie, lakini mwishowe tutaona ya kwamba wananchi wamekuwa civilized, wananchi wamerevuka sasa hivi, wanachagua nini? Wanachagua ideologies than what? Than money.
Wanafuata sera.
Sera.
Bwana Francis, nimekuona kwenye mitandao wakati ule wa kuwasajili wapiga kura.
Masinda.
Niona kama ulikuwa unafanya kampeni sana, vitu kama matangazo ya biashara.
Ndio.
Ilikuwaje? Nini kilikupa hilo wazo na ilikusaidiaje kufikia wapiga kura?
Wajua, uchaguzi sio hafla inafanyika tu na siku moja. Uchaguzi ni process.
Ni mchakato mzima.
Yeah? Mchakato mzima unaoanza siku ambayo watu wanajisajili hadi siku ambayo watu wanaapishwa.
Naam. Naam.
Okay?
Ndio.
Na ni vizuri kama wewe ni mgombea wa kiti chochote, lazima ujihusishe kwenye hafla hiyo yote, kwenye mchakato huo wote. Okay. So hiyo ndo maana niliamua niweke mguu wangu mle ndani kuweza kuwahimiza wananchi, haswa wale wanaotoka Embakasi East waweze kujisajili. Yeah? Waweze kujisajili kama wapiga kura ili wasiwachwe nyuma katika hafla hiyo ya kupiga kura mwaka ujao.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo ilikuwa muhimu kwangu mimi pia kwa ku set example, kuweka nyayo zile, yeah? Ili watu wangu wa Embakasi East waweze kuona uongozi kuanzia mapema.
Naam.
Asante.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni elimu ya uraia.
Elimu ya uraia.
Pia mimi katika
Labda kwa sekunde moja hivi ukimalizia, manake na tunataka kwenda mapumziko. Malizia.
Katika voters registration mimi pia nilisaidia IEBC
Naam.
kwa kutangaza katika redio, posters, kuwahimiza watu wafanye nini, wajiandikishe katika kura. Pia nilikuwa na offer transportation ya wale ambao hawangeweza kufika katika maeneo ile ili waweze kujiandikisha kura.
Na utatuambia hizo pesa ulikuwa unatoa wapi? Naam, tunaendelea kuzungumza na Bwana Meshack Kimutai ambaye anatoka maeneo ya Nandi, hali kadhalika Bwana Francis Masinde ambaye anasema atawania kiti cha ubunge hapa Nairobi maeneo ya Embakasi. Kwa muda usiokuwa mrefu tarejea, alafu tuendelee na mazungumzo.